Haya mtazamaji, tukiachana na hayo, msafara wa MPESA Sokoni unatamatisha ziara yake maeneo ya Magharibi na Nyanza hii leo kwa kuzuru maeneo kadhaa katika kaunti ya Kisumu baada ya kutembelea zaidi ya vituo 30 katika kipindi cha siku 5. Safaricom kwa ushirikiano na kampuni ya Royal Media Services imeandaa sherehe hizi maalum kuadhimisha miaka 18 ya huduma za MPESA kote nchini. Kilele cha msafara huu ni tamasha ya MPESA Sokoni Festival litakalofanyika katika uga wa Jomo Kenyatta, Kisumu.
Kaunti ya Kisumu imefunga pazia la msafara wa MPESA Sokoni uliokuwa umekita kambi Magharibi na Nyanza kwa siku 5. Msafara huo ulizuru Kisumu mjini, Katito, Awasi na Ahero kusherehekea mafanikio ya huduma za MPESA ambazo zimekengeusha maisha ya Wakenya kiuchumi. Kila mahali msafara ulipotua, wakazi waliukaribisha kwa mbwembwe, huku akipata fursa ya kujishindia zawadi ikiwemo simu ya Neon Smart 2 kutoka Safaricom.
Sahii niko na touch, nimetoka kwa Katululu. Nimefurahi sana kwa watu wa Safaricom.
Maafisa wa Safaricom waliokuwa msafarani wameeleza kuridhishwa kwao na mafanikio ya ziara hii, wakiahidi makubwa zaidi kwa wateja wao.
They've come out in large numbers. They have responded to us so well to appreciate M-PESA in the 18 years that we've been in operation. We have engaged customers, merchants, agents.
Tomorrow we have the biggest party at Mamboleo Stadium in Kisumu, and we invite everyone from during the day. You can come with your kids.
Msafara wa MPESA Sokoni utadunda jijini Nairobi juma lijalo kwa kilele cha maadhimisho ya miaka 18 ya MPESA nchini. Steve Shitera, runinga ya Citizen, Ahero, Kisumu.